Utakuwa umekosea nyumba. Basi Steve ni nani?
Aha, sawa, sio basi. Chiko. Yuko huko ndani, naomba nitie. Najua hapa ni kwake. Naomba nitie Chiko.
Subiri, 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 subiri kwanza.
Mke ana
Nani?
Chiko.
Yaani Chiko ndo baba Steve?
Maisha, maisha.
Zawadi, wewe unawaza nini mdogo wangu? Au unawaza jinsi utakavyofika pale, utakapoanza anza, eh? Usijali mdogo wangu. Subiri sasa nikupe somo mdogo wangu. Mimi ni kama kungwi wako. Ukifika kwa huyo mume wako, mpende, mjali, msamini. Hata siku moja usiwaze kumsaliti. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Jamani. Alafu hiyo wabebagi hivyo. Leta nikuonyeshe. Weka. Mkono hii. Hii unabeba hapa. Leta hivi mkono. Umeona hapo eh?
Huyu ana nini leo? Mbona dadangu kawa mkarimu hivyo? Ananishangaza.
Kwenye kipindi kama hichi, nisipomweka Zawadi karibu yangu, ataniibia mume wangu. Kwa hiyo lazima nifanye juu chini, Zawadi awe rafiki yangu ili amuogope mume wangu.
Samahani bosi kwa kuchelewa, lakini nimeitikia wito wako.
Manyuka, nadhani unafahamu kuwa rasilimali zote za kampuni zipo chini ya usimamizi wa Jordan. Sasa nataka uende nyumbani kwake na uchukue funguo zote za gari.
Bosi, mbona imekuwa ghafla sana? Kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Kwenye hilo sina haja kujielezea sana, ila taarifa rasmi ni kuwa Jordan sio tena mfanyakazi wangu.
Hapana bosi, inawezekanaje hii? Nieleze bosi wangu, kuna kitu gani ambacho kimetokea au kuna nini ambacho kinaendelea? Mbona imekuwa ghafla?
Unajua kuna baadhi ya kurasa huwa hazipaswi kusoma kwa sauti. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kutekeleza wajibu wako na kufuata maagizo yangu.
Sawa bosi, mimi nitafanya kitu ambacho wewe unahitaji. Kwa hili nitafanya kama ambavyo umeniagiza, siwezi kukuangusha.
Oh, na kabla sijasahau, na taarifa njema pia kwako. Kuanzia leo hii nimekurudisha rasmi kazini.
Oh, na, na, na.
Mume wangu mimi. Subiri dada, subiri usizungumze. Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe?
Dada, sio kwa nini unahitaji nikuelezee? Nitakuelezea vipi wakati nakwambia nina shida? Mtoto wangu anaumwa, naomba nitie.
Subiri kwanza. Sawa una matatizo, lakini wewe unamzungumzia hapa ni mume wangu. Ni mume wangu mimi.
Najua. Na naweza nikawa nalihisi hilo au kulitambua, lakini mimi nina shida, naomba nikwambie kiufupi. Chiko ashaikuwa ni mume wangu mimi ambaye tuliishi kwenye maisha ya shida sana sana, maisha ya dhiki ambayo sikutegemea kama siku angefanikiwa angenikataa. Lakini baada ya kufanikiwa tu alinitimua mimi nikiwa na ujauzito. Kweli niliapa sitomtafuta. Wala sijaja hapa kuvunjia ndoa yako, niliapa mimi sitomtafuta. Lakini shida, mwanangu anaumwa, sitaki kumpoteza.
Subiri.
Huyo Chiko mwenyewe yukoje?
Na aseti zote za kwenye kampuni zipo chini ya usimamizi wako.
Asante sana Boss Kai. Nashukuru sana juu ya hili, na pia labda niseme tu juu ya hili swala, mimi siwezi kukuangusha.
Excellent. Ila kwenye hilo hakuna haja ya kunishukuru kwa sababu mimi ndo mkosefu. Kibinadamu nilikosea kwenye utendaji. Kwa hiyo nakuomba tusahau yaliyopita na tugange yajayo.
Asante sana, na mimi nahesabu tu mema yako, siwezi kuhesabu mabaya yako. Nashukuru sana.
Mimi nikuelezea yukoje wakati nakwambia mtoto anaumwa, nisaidie. Nisaidie dadangu, nisaidie. Mimi sijaje kuvunja ndoa yako.
Zatiti, mgeni gani huyu anaishia getini muda wote? Na nishakwambia mimi nataka. Muda wote nishakwambia mimi nataka kuwahi.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba. Jisikie uko huru, yani jisikie uko nyumbani.
Asante mama.
Mwanangu, unaweza ukaketi tuongee. Jiachie usiogope.
Shoga yangu, umemwonaje yule anti mpya?
Labda hujaona kama nilivyoona mimi. Anti kajaa, kajazia mtoto wa kike mnyama. Kwanza yote tisa mama. 10 mjomba kajua kutufunga midomo.
Yani
Mjomba katunyamazisha hapa tulipo hatuna moja wala mbili. Yule Kimu haingizi mguu. Ila sasa ana hela.
Jordan, kwa hichi ambacho kimetokea kimenifanya niamini kabisa kwamba zile fikra zangu ambazo nilikuwa nazifikiria zilikuwa zina maana. Na hata siku ya kwanza nilivyokuona bosi alivyokutambulisha, niliona kabisa kwamba huwezi kufanya kazi na sisi. Lakini kutokana na bosi mwenyewe aliamua vile, mimi sikuwa na namna ya kufanya. Lakini nilijua kabisa wewe huwezi kufanya kazi na sisi. Na kuna msemo mmoja unasema kuwa mwana kulitafuta basi mwana kulipata. Sasa wewe umelipata na unahangaika nayo.
Manyuka, nisikilize mpuzi. Hapa ni nyumbani kwangu. Huna mamlaka wala kibali chochote cha kupandisha mimi sauti. Sijafanya makosa kukaribisha. Naomba unieleze shida yako, kisha niambie ni nini ambacho kimekuleta hapa, then uondoke.
Oh. Yaani hizo hasira zako na hilo jaziba lako ingekuwa umeliwekeza kwenye utendaji wa kazi, sasa hivi usingefikia hapa na tusingekuwa tunazungumza hichi ambacho tunakizungumza sasa hivi. Sasa basi, mimi sijaje hapa kwa ajili ya kukusababisha wewe uwe na jazba. Mimi kilichonifanya nije hapa kwako, nimejia funguo. Naomba unipatie funguo niondoke.
Huyu anti ana hela mama. Na kama ana hela hapa na vizia vizia nikipata upenyo, chuma cha 50,000 kama unavyonijua.
50,000?
Ndio. Sasa kinachokushangaza hapo kitu gani?
Hivi kama mtoto una akili vizuri wewe? Yule mdada mwenyewe umemuona. Dada wigi shata shata. Anaonekana na hela balaa. Baada uanze na 100,000 unamuomba 50,000. Mimi unanigelea bei gani?
Kweli umenizidisha.
Yaani wajukuu zangu, hayo
Ndio mnayoyaweza nyinyi. Mmeacha chakula kule jikoni kinaungua. Mmekuja huku mnaanza kuongea ongea. Kubandika sufuria mbandike nyinyi. Kugeuza chakula nigeuze mimi, kukiangalia nikiangalie mimi. Nyinyi mmekuja weni tu mnaanza kusogoa umbea huko. Lo.
Lakini bibi, tuwe wambea tusiwe wambea. Sawa, wewe unamuonaje mkwe wa sasa hivi?
Hicho nacho kipengele, maana mkwe wangu mwili nyumba. Nyama nazo, rangi nzuri, alafu yani ile wanaita yani au wenzetu walioenda shule wanasemaga black beauty.
Sasa
Mtoto yuko vizuri. Mtoto mashallah, mkwe nimemkubali.
sio poa. Kwanza bibi hapo hapo nilikuwa namwambia huyu lile wigi alovaa umeliona? Nipe siku hizo tatu lazima nivae chuo. Sio unaelewa? Sio unajua vitu vyangu. Wewe nini naye? Nisubiri uone chuo navaa lile wigi. Alafu kwa kimsi nilikuwa napata 10,000 bibi. Kuna chuma hichi. Mambo ya 50,000 laki.
We, hebu punguza tamaa. Sio unatamani tu hela za watu ukapige kwa wakwe zako wakaza mjomba wako, nataka 50,000, nataka laki. Soma. Leo utaomba kwa wakaza mjomba wako, kesho na kesho kutwa utadanganywa huko ushindwe kusoma. Kazana ufocus kwenye kusoma chuo, soma upate kazi yako, utafute pesa zako kwa jasho lako. Upo? Yani mkwe wangu mimi ananikosha kosha mwenzenu. Yani yule ninavyomuona nikimwangalia tule muonekano wake, yule kama sio mfanyakazi wa TANESCO basi atakuwa yuko TRA. Kama si TRA yule atakuwa yuko meneja mkubwa kwenye benki. Yani mambo anacheza cheza na hela tu. Hey, ndio.
Unaona mambo hayo? Mkwe sio poa.
Baba Steve. Mama Steve kaja kukutafuta.
Baba Steve? Mimi ndo Baba Steve? We dada, unajitambua kweli wewe? Hmm? Nakuuliza wewe unajitambua kweli? Umekosea dadangu. Yaani kama umeelekezwa basi umekosea nyumba, kwa sababu humu ndani hamna mtu yoyote anaitwa Baba Steve. Wewe unamuona kwamba ni Baba Steve hapa ni nani? Nakuuliza wewe, unahisi kwamba ni Baba Steve humu ndani ni nani? Unapoambiwa kwamba umekosea nyumba, jaribu kuelewa. Kwani unakuwa mgumu kuelewa? Eh? Wewe kama kuna mtu amekuelekeza kwamba uje hapa ugonge kuna Baba Steve, umekosea nyumba.
Sawa, huko kote mbali. Mimi naomba msaada tu.
Sasa kumbe ulikuwa unazunguka bure tu. Si ungesema tokea muda wote kwamba unahitaji msaada? Ah, sasa kama ni msaada mbona umezunguka sana? Eh? Ulitakiwa tu useme, mke wangu. Si angesema tu kwamba anahitaji msaada.
Mwanangu,
Abe mama.
mi naomba tuvumiliane mwanangu, maana hali yenyewe ndo kama unavyoiona, chakula ulichokikuta ndo hicho hicho. Naomba ushukuru mwanangu.
Amna mamangu, hata usijali. Hata hivyo nimefurahi sana maana chakula ni kitamu na nimekutana na familia ambayo ina upendo na amani na imenipokea vizuri. Mimi nakushukuru sana mamangu kwa hiki kitu ulichonifanyia leo hii.
Asante sana, nashukuru na nafurahi kusikia hivyo. Yaani kiukweli familia yetu sisi ni familia moja yenye upendo sana, na nashukuru mwanangu amejua kuchagua binti mzuri, binti mrembo. Yaani kiukweli Mungu anajua kuumba, japo mweusi lakini yani rangi yako iko vizuri, mwili uko vizuri, sura nzuri, na ulivyojua kujivalisha basi kuanzia juu nikiangalia hizo nywele sijui milioni ngapi yani. Sasa nilikuwa naomba kujua mwanangu, hivi unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyakazi mamangu.
Sawa, unafanya kazi shirika lipi au kampuni gani mamangu?
Mimi najishughulisha na kazi za ndani mamangu.
Unaweza kuondoka sasa. Unaweza ukaenda Manyuka.
Okay.
Lakini mama, maswali gani sasa ya kumuuliza mtu?
Tasha. Sasa mimi si mama yake jamani. Kuanzia hii leo mimi ni mama yake tayari. Sipaswi kujua anafanya kazi gani. Lazima nimuulize ili niweze kujua anajishughulisha na nini katika kujiongezea kipato, kujiendeshea maisha yake. Kuna ubaya kwani? Niambie mwanangu. Haya, unafanya kazi kampuni gani?
Mimi nafanya kazi za ndani.
Eh? Kazi za ndani? Kazi za ndani kivipi? Sijaelewa. Hebu nyoosha kwanza maelezo, unifafanulie vizuri hizo kazi za ndani kazi zipi?
Sasa mama, mambo yote yanahusiana vipi hapa? Mbona mada iko tofauti zaidi?
Tasha mwanangu. Tasha mwanangu, sio kwa ubaya, nataka tu kujua. Haya, niambie kazi za ndani kazi zipi?
Mimi nalea mtoto. Mimi nalea mtoto.
Eh?
Nafua. Na hata hivyo mabosi zangu ni wakarimu sana. Wananilea kama ndugu yao wa tumbo moja na wananipenda. Na hata kufika hapa leo hii wao wamenipa baraka zote. Na bosi wangu wa kike ndo kanivalisha hivi mpaka nimependeza na nimefika hapa.
Labda mimi sijaelewa vizuri. Hizo kazi za ndani unazifanya hapa hapa nchini kwetu au unafanya huko sijui Oman, sijui Dubai? Manake kule wanalipa kwa riali, wanalipa kwa dola, sio shilingi hapa kwetu. Haya, uniambie kazi hapa kwetu, kazi nje.
Mama bwana, mimi kazi nafanyia hapa hapa Tanzania.
Eh? Unafanyia hapa hapa Bongo. Na mshahara unalipwa shilingi ngapi?
Mshahara nalipwa 60,000 kwa mwezi.
Kwani leo Juma ngapi? Sikia, leo ni Jumamosi. Siku yetu ya kutoa msaada ni Jumapili. Mara kwa mara huwa tunatoa misaada, lakini sio Jumamosi. Njoo kesho.
Nahitaji msaada, sio msaada unaosemea wewe. Mtoto anatakiwa atibiwe. Mtoto amelala hospitalini anapambania uhai wake. Anatakiwa atibiwe apone. Na wewe ndo baba. Sasa kwa nini unaniambia nipite Jumapili? Nini nini?
Hivyo mwanamke, wewe unataka nikufanye nini mimi wewe? Mara ngapi nakwambia kwamba hakuna Baba Steve hapa? Mimi sio Baba Steve. Kwani umetumwa au? Eh? Kama kuna mtu amekutuma basi sema. Baba Steve, Baba Steve, Baba Steve which? Eh? Baba Steve where? Yuko wapi wewe Baba Steve? Mimi sio Baba Steve, mimi naitwa Mr. Chiko. Sio, unanielewa? Sasa unapokuja kutoka huko ulikotumwa kwamba uje umtafute Baba Steve, mimi ndo Baba Steve. Wewe unataka ugombanishe ndoa za watu wewe mwanamke? Eh? Wewe ni jini umetumwa eh? Umetumwa na nani? Sinakuuliza umetumwa na nani? Mimi sio Baba Steve na hata wewe hauna haja ya kuzaa na mimi. Wewe ukiniangalia juu mpaka chini unaweza ukazaa na mimi wewe? Eh? Unaweza ukapata mtoto na mimi? Kuzaa na wewe si bora niende bafuni.
Oh, na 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 na. Maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote,